Nikianza na la kwangu mimi kwenye upande wa mchango wa NBC Marathon kwenye tasnia ya riadha kama ajira. Kama ulivyoliweka vizuri, NBC Dodoma Marathon is an international marathon. Inavutia washirika wa local lakini pia wa international. Na sisi tunachachua riadha, ajira ya riadha kwenye nchi. Kwa moja kutoa opportunity ya wao kujifua kwa ajili ya maandalizi ya other international marathons ambazo wanaenda kushiriki, lakini pia wanatumia NBC Dodoma Marathon hata kupata qualification, kwa sababu kule kwenda international marathon nyingine unahitaji qualification fulani, labda unatakiwa umefika pace fulani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanatumia NBC Dodoma Marathon kwa ajili ya kujifua na kujiandaa na kupata pia qualification za wao kushiriki katika big international marathon. Lakini mbili, pia NBC Dodoma Marathon tunatoa prizes nono kabisa kwa ajili ya washindi, ambayo hiyo lengo lake ni ku attract elite runners ambao wanakuja kukimbia kama kazi, ili iwavutie wao kushiriki kwa sababu wanapata kitu. Mwaka jana tulikuwa na zawadi nono, lakini mwaka huu pia tuna zawadi nono zaidi ambazo tutakuja tena hapa tuzitangaze, zawadi za mwaka huu ambazo tunaamini zimekidhi vigezo na zitakuwa attractive kuweza kuattract elite runner katika ushiriki wao. Lakini tatu, kama moja ya jitihada ya kutoa exposure kwa elite runner, kwa kushirikiana kabisa na Sanlam, mwaka jana tulipeleka elite runners wawili kwenye Sanlam Cape Town Marathon. Sponsored everything kwa ajili ya wao kwenda kushiriki Cape Town Marathon ya South Africa kama part ya mazoezi, lakini kama part ya wao kujifua na kupata exposure ya marathon nyingine ambazo ni international. Na tulifanya kwa mashirikiano makubwa kabisa ya Sanlam, maana Sanlam alitusponsor kuwasponsor washiriki hao wawili. So hizi ni jitihada tu kwa uchache ambazo tunaendelea kuzifanya. Mmoja na kama ulivyoiweka lengo burudani ya marathon, lakini nia nyingine kubwa ni ya kutoa opportunity ya kukuza ajira ya riadha Tanzania.
Sisi kama wadhamini tunapopata na NBC, kuna mchango wa kifedha tunamkabidhi NBC. Alafu NBC naye anakuja na package mbalimbali za kuwanufaisha washiriki. Kama alivyosema, kuna zawadi, kuna t-shirt wengine watapata. Lakini hili la kukata bima naomba NBC alichukue ili kwenye ile package basi wale wakimbiaji angalau covered kwa kile kipindi cha wanachoshiriki marathon. Kwa hiyo tumelichukua.
Labda Mr. Samuel niongezea hapo kwa kipindi hichi ambacho tunaelekea NBC Dodoma Marathon, kwa kiasi gani kama Sanlam mnatumia hii jukwaa kuhakikisha kwamba mnatoa elimu kwa wakimbiaji, lakini pia kwa wanamichezo wote Tanzania, kwa sababu tumeona baada ya kipindi fulani wachezaji kustaafu kucheza wana struggle sana kwenye mchezo wa matibabu. Kama Sanlam tunachukua platform kiasi gani kuelekea msimu wa Dodoma Marathon?
Tunatumia platform mbalimbali ikiwemo nyinyi waandishi wa habari kama tunavyoongea hivi. Mtusaidie kuelimisha Watanzania umuhimu wa kukata bima. Kama ambavyo tumesema kuna bima ambayo unachangia shilingi 100 tu. Mtu yoyote Mtanzania yote wa kipato chochote anaweza kuafford. Huwa mara nyingi Watanzania umuhimu wa bima unaiona pale janga linapokutokea, lakini kabla janga halikutokea hatuoni umuhimu wa bima. Mtu una struggle for 10 years kujenga nyumba, 10 years, lakini atokea janga la moto, ile nyumba inaungua, ile juhudi zako za miaka 10 zote zinakuwa sifuri. Lakini ungekatia bima ambayo labda unalipa tu 100,000 kwa mwaka, moto ukitokea kama ulitumia milioni 200, kampuni ya bima inakulipa milioni 200, unajenga nyumba nyingine. Kwa hiyo tunaomba waandishi wa habari mtusaidie kuelimisha Watanzania umuhimu wa bima, lakini vile vile sisi kama Sanlam tunaendelea kuelimisha Watanzania kwa kutumia forum mbalimbali ikiwemo partnership na watu kama NBC na benki zingine, kwa sababu wenyewe wana mtandao mpana sana mpaka vijijini, wanatusaidia kusambaza elimu juu ya umuhimu wa bima. Asanteni sana.
Juu ya hilo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.